Twende.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja.
Hapo.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Unaweza. Unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Yes, kwa lugha ya Kiingereza wanasema wamedamshi. Wamedamshi hawajadamshi. Na kwa lugha ya Kiswahili basi wanasema mbashinewa. Mbashinewa wanataka ameshenewa. Wapige makofi mengi na vigelegele. Asante sana. Tunayo kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa kibali cha kukutana jioni hii ya leo. Lakini alikutanisha si mwingine bali ni Mr. and Mrs. Respic ambao leo hii wameweza kufanya hili jambo likaonekana la heri na baraka kwetu. Tuwapigie tena makofi mengi na vigelegele. Asante studio. Bwana Respic pamoja na mke wako, bila kusahau patron na matron, lakini pia na mamexi ambao wamekuwa ni sababu ya sisi kuwepo mahali hapa na kuona kwamba tumefanya jambo la kipekee, jambo lenye hekima na jambo lenye busara mbele za Mungu. Kwa umoja wenu wote sasa mnanyanyua mikono juu namna hii, na sisi tuwapigie makofi mengi na vigelegele. Asante studio. Yes. Basi bila kuchelewesha muda, Respic umependeza, lakini pia mke wako pia amependeza. Mwangalie mume wako. Najua wewe kitu ambacho Mungu amekujalia katika maisha yako yote, kitu kinachoitwa tabasamu. Tabasamu kama ilivyo kawaida yako. Alafu deka kidogo, mwambie nakupenda sana mume wangu. Asante sana. Lakini Respic naye ni mtu mmoja ambaye ni mcha Mungu, anatumia hekima na busara. Mwangalie pia mke wako, mwambie nakupenda sana pia mke wangu. Unaona sasa? Watu wanajua kujiongeza. Nimwambia sema tena nakupenda, lakini kidogo akamwambia asante sana. Ni ishara kwamba kwa nini haki maandiko matakatifu yanasema piganeni mabusu yaliyo matakatifu. Asante sana, Mungu akubariki sana. Basi niombe yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kufunga shughuli yetu kwa sala, tafadhali aweze kujongea mbele ili tuweze kupata kibali cha kuwepo mahali hapa. Tafadhali nimwombe yule aliyejiandaa kwa ajili ya kufungua shughuli kwa sala.